Rais William Ruto sasa ameamua kuvunja kimya yake baada ya kuweko na maandamano nyingi katika nchi ya Kenya, huku akisema kuwa maandamano ya Sabasaba yaliyofanyika hivi karibuni hayakuwa tu ya kupinga sera za serikali bali yalikuwa njama ya kisiasa iliyopangwa kwa makusudi ili kujaribu kupindua serikali yake halali iliyochaguliwa na wananchi. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa hafla ya kitaifa, Rais William Ruto alieleza wasiwasi wake kuhusu mienendo ya baadhi ya wanasiasa na wanaharakati ambao kwa mujibu wake waliochochea ghasia na kuvuruga amani kwa nia ya kuchochea machafuko ya kitaifa.
Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya.
Basi serikali haina budi kuchukua hatua kali za kukomesha mienendo hiyo. Kuvamia vituo vya polisi, kuchoma magari ya serikali na kuharibu mali ya umma ni vitendo vya kihalifu na uhaini ambayo haitavumiliwa kamwe.
You want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Sio kama tunaelewana, my friends? Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma.
Rais pia amewaagiza polisi kutumia nguvu ikiwemo risasi dhidi ya wale wanaohusika na uharibifu wa mali ya umma akiwaita wahalifu. Alisema kuwa kuvamia vituo vya polisi ni kitendo cha uhuni ambayo hakitavumiliwa.
Anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini.
Kauli hiyo ya Rais Ruto ikisisitiza msimamo mkali dhidi ya uhalifu imeibua hisia mbalimbali nchini, wakati baadhi wakiunga mkono mbinu kama njia ya kukabiliana na ongezeko la uhalifu, wengine wanahoji uhalifu na athari zake za kisheria na kibinadamu. Nikiripotia runinga ya TAS, Janet Lanoi.